Yake na wakati fulani akiwa katika bunge, basi moja kati ya vipande vya video vilivyokuwa vikisambaa mitandaoni vya kwake, namna ambavyo alikuwa akiibua hoja na kusema wazi wazi bungeni kuhusu misimamo yake. Tupo hapa ili tuzungumze naye kuhusu mustakabali wa mambo mengi hasa ya kisiasa yanayoendelea hapa nchini. Heshima yako kwanza mzee wangu.
Marhaba, salama.
Tumekutembelea mpaka nyumbani. Unajisikiaje kwanza na hali yako na unaendeleaje? Kama ambavyo tunajua Watanzania pia walikuwa wanajua kuhusu hali yako ya kiafya kwa sababu wamekuwa wakikufuatilia mara kwa mara.
Mheshimiwa mtangazaji, hali yangu ya kiafya sio mbaya kama ilivyotokea. Kila siku inaimarika na naendelea na matibabu ya dialysis kila wiki mara tatu, Jumanne, Alhamisi na Jumamosi, na naendelea vizuri kusema kweli. Naendelea vizuri, mwili wangu uko vizuri, nakula vizuri, nakunywa vizuri, nalala vizuri. Sina matatizo ya maumivu yote katika mwili wangu. Lakini kitu ambacho kinanisikitisha sana ni kutoka nje ya Kilwa kuja kuishi Dar es Salaam kutokana na haya matibabu ya figo ya kwenda katika kliniki mara tatu kwa wiki. Hilo ndo linalonisikitisha kwamba mji wangu niliozoea, mji wangu niliopenda, mji wangu niliozaliwa nao, mji wangu ambao wananchi wake walinichagua kuwa mbunge na kuwa maarufu katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo kitu kinanipa tabu sana. Maisha nje ya Kilwa kinanipa tabu sana.
Wewe na watu wako wa Kilwa ilikuwa wanasema wenyewe, so ilikuwa damu damu kwamba nje ya Kilwa, huenda wewe ni mmoja kati ya wabunge ambao walikuwa wanakaa jimboni kabisa kule. Wewe na maisha ya Kilwa unayapenda sana kule kuliko hata kukaa nje ya mji.
Mimi maisha ya Kilwa napenda sana kuliko sehemu nyingi yote duniani. Kuliko sehemu nyingine yote duniani. Hata ukiniambia nikakae wa Marekani au nikakae Uingereza
Hutaki, wewe ni Kilwa.
au nikakae Arabuni, sehemu yoyote, huwezi kuniambia kwamba nichague mji gani wa kuishi zaidi ya Kilwa. Hakuna. Hakuna zaidi ya Kilwa. Kwa hiyo wanasema wenyewe wa zamani, mtu kwao. Mtu kwao, hata kama kuna mabanda, hata kama kuna matatizo, lakini mtu kwao. Mimi naipenda Kilwa kushinda sehemu nyingine yote duniani. Hivyo ndivyo nilivyo.
Sasa katika jambo ambalo nafikiri tutalizungumza na tutatumia muda mwingi kuzungumza ni upande wa kisiasa. Tukutambulishe kama kada mtiifu wa ACT Wazalendo.
Mimi sio kada mtiifu.
Kwa nini sio kada mtiifu?
Mimi ni kada nayefuata katiba, itikadi, falsafa za chama changu cha ACT Wazalendo. Sio mtiifu. Okay, ukisema mtiifu, hilo jambo neno zito hilo.
Kwamba kada mtiifu anaweza akafata hata vilivyo nje ya misingi kwa sababu tu ya chama chake ama namna fulani.
Kubwa. Maana yake ndio hiyo, kama kada mtiifu hata akiambiwa hii nyeupe wakati nyeusi anakubali kwamba hii nyeupe. Kusema hiyo sio nyeupe hawezi. Mimi sio mtiifu. Mtiifu huo sina. Mimi nafuata katiba, itikadi, falsafa za ACT Wazalendo. Napenda mabadiliko, uwazi, umoja na uzalendo kama chama changu, jina la chama changu kilivyo. Ndivyo tunachokisimamia mimi. Yes.
Sasa moja kati ya jambo ambalo huenda tukaanza nalo katika uzuri kuhusu chama chako na wewe ambaye unafuata misingi, katiba na taratibu za chama ni maamuzi yaliyofikiwa na mahakama wiki moja nyuma, ambapo chama cha ACT Wazalendo, maana yake mgombea ambaye alikuwa anasimamishwa katika nafasi ya urais Luhaga Jason Mpina ameondolewa, kwa hiyo hana sifa za kuwania nafasi hiyo ya urais. Matokeo hayo ama majibu hayo kwa mapingamizi ambayo yalipelekwa na yakafikia uamuzi huo, Uliyapokeaje wewe kama kada wa ACT ambaye huenda ulitamani kuona chama chako sasa ambacho ni chama angalau cha tatu kwa ukubwa hapa Tanzania kinakosa tena mgombea urais katika uchaguzi huu wa 2025? Uliyapokeaje hayo matokeo?
Mheshimiwa mwandishi, kwanza nilisikitishwa na niliongea na vyombo vya habari. Nilisikitishwa sana yule
Mona Lisa.
Monalisa Ndala alipomwekea pingamizi Mheshimiwa Mpina kwa msajili, nilisikitika sana. Lakini baadaye nikafurahi sana baada ya tume kuikataa kupokea fomu ya Mpina, mahakama ikaja kuamua kwamba fomu lazima ipokelewe. Nilifurahi sana, nikaona sasa mahakama inatenda haki. Yale mafundisho ya jaji mkuu aliyowaambia majaji naona wameyaelewa na wanayatekeleza. Nilifurahi sana. Lakini baadaye nikasikitika sana baada ya kusikia serikali nayo imeweka pingamizi na vile viwili vile vya APF na NRA sijui, na serikali, mwanasheria mkuu wa serikali kumwekea pingamizi Mheshimiwa Mpina. Nikastuka sana na nikajua kwamba hatuwezi, lazima tume itawakubalia, kwa sababu huu ni mchezo unaochezwa kati ya serikali na tume na msajili. Na serikali ikiweka pingamizi ngumu sana tume kuikataa, kwa sababu serikali ndio rais na rais ndio anayechagua tume, rais ndio anayechagua msajili, rais ndio anamchagua mwanasheria mkuu na vyombo vyote hivyo. Sasa kama mwanasheria mkuu anakata rufaa katika tume ambayo inachaguliwa kwa rais na yule uchaguliwa na rais, na rais ndio msimamizi mkuu, amiri jeshi mkuu, nilijua kabisa kwamba hatuwezi kushinda. Kwa hiyo ilipotupwa nimesikitika sana, lakini kwa kuwa nilikuwa tayari kisaikolojia nishaelewa kwamba tutashindwa, nilistuka sana na imeniuma sana, lakini sikufadhaika. Isipokuwa sasa hivi nataka tuisikilize kwa kweli jambo lika mahakamani tena, tumelalamika sisi ACT, nataka nisikilize mahakama itasema nini kwa uamuzi wa mwisho. Lakini ni kweli kabisa kwamba kuna uzembe au umakusudi katika chama changu cha ACT Wazalendo, na ndio maana mimi nimesema hadharani kwamba mwaka 2020 tulileta mgombea Mheshimiwa Membe kutoka CCM, lakini vile vile hakuwa mgombea wa kweli, alituzunguka. Na nakumbuka almarhum Maalim Seif Sharif Hamad ndiye aliyesema kuanzia sasa hivi Membe hatumnadishi, hatumnadi ACT na hatumtaki, na akaamua kuungana na Lissu wa Chadema, na sisi wote tukawa upande wa Lissu kumpigia debe na kumwacha Membe. Kwa hiyo mwaka 2020 ACT hatukuwa na mgombea. Mwaka 2020 yaonesha 80% mpaka sasa hivi hatutakuwa na mgombea. Na yote haya yanayotokea, naona kwamba sekretarieti inayoongozwa na katibu mkuu wa chama Mheshimiwa Ado Shaibu, na mheshimu sana, lakini kwa mujibu wa haya yanayotokea ya mwaka 2020, 2015 kwa uzembe huu, ndio maana mimi nimeomba na ninashauri Mheshimiwa katibu mkuu awajibike kwa kujiuzulu mara moja ili chama kiwe salama.
Katibu mkuu ajiuzuru ili chama kiwe salama.
Ili chama kiwe salama. Na huo ndio uwajibikaji. Mtu ukiona kwamba hata Mwinyi alijawajibika, waliofanya makosa wengine, lakini kwa kuwa yeye ndio msimamizi mkuu wa wizara ile akawajibika. Kuwajibika sio kwamba umefanya kosa, lakini kuna jambo ambalo lazima umefanya uzembe au limekutia aibu katika eneo lako, kwa hiyo wewe unawajibika. Na baadaye Mwinyi akawa rais katika nchi hii. Sio kuwajibika kwamba wewe ni umefanya kosa.
Isipokuwa kuonesha kwamba mimi jambo hili lililotokea katika wizara yangu siliafiki na ni kuendelea kwangu kutakuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo hado inabidi awajibike, kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa sekretarieti ambayo ina idara zote, idara za amani, za vitengo vya uchaguzi na kila kitu viko chini yake, na vinafanya kazi kwa wakati huu wa mchakato wa uchaguzi, vinafanya kazi masaa 24 kujua usalama wa chama ndani ya chama na nje ya chama, na usalama wa wagombea ndani ya chama na nje ya chama. Kitendo mpaka haya yanatokea, na yeye kama ni katibu mkuu, na yeye kama mwenyekiti wa kamati ya sekretarieti ambayo inafanya kazi masaa 24 kwa wakati huu na kila siku, nafikiri ni sahihi kabisa awajibike kwa maslahi ya chama.
Sasa nyinyi kama chama, mkutano mkuu wa chama ulikaa na kumpitisha Mpina, lakini pia kama sikosei ilikuwa ni Agasti 8 baada ya kutoka tu Chama cha Mapinduzi, mlimtambulisha rasmi kama kada wa chama chenu, na siku mbili ama kama tatu mbele maana yake nia hiyo ya urais ikatangazwa. Nyinyi kama chama, labda wewe kama kada naye ulipata nafasi ya kushauri na kuona kwamba kwanza, licha ya kwamba ya mapingamizi hayo kufuata, je, Mpina alikuwa kwanza ni sahihi kukiwakilisha chama cha ACT Wazalendo katika nafasi ya urais?
Sasa kuwa sahihi au kutokuwa sahihi tutajua baada ya hukumu ya mahakama, kwa sababu mahakama ndio itakayotafasiri ile kanuni aliyotumia Monalisa Ndala iko sahihi au haipo sahihi. Ikiwa sahihi kama alivyosema Monalisa Ndala, basi hapo ndo nitasisitiza zaidi kwamba kamati, katibu mkuu ajiuzuru, na pengine sio katibu mkuu tu, mpaka kamati kuu ya uongozi nayo ivunjwe mbali kutuletea mgombea ambaye ana sifa kwa mujibu wa kanuni.
Na kutokuwajibika kwa sekretariat ya chama kama baba unasema kama mapingamizi ya Monalisa akiwa sahihi, unafikiri Monalisa Ndala ambaye ni kada wa chama na kuwa mwenezi pia kwa Dar es Salaam, ni yeye peke yake kama ambavyo mapingamizi yametoka hadharani kwamba ni ya kwake peke yake ambaye ndiye tu pekee ameona, ama huenda haya yanayoendelea paka na hayo na mwanasheria mkuu wa serikali kuja kuweka pingamizi, huenda yakawa kuna mpango mkubwa ndani ya huyu mmoja aliyetoka mbele ya kuweka pingamizi kwa mgombea wenu?
Kwanza mheshimiwa mwandishi, hii historia ni kubwa sana. Sisi tunavyotambua mgombea wetu wa urais alitengenezwa Mheshimiwa Doris ndio awe mgombea wa urais, na kweli akatia nia na akajiandaa kwa muda wote, na inasemekana alipokuja Mpina kukawa na mvutano mkubwa ndani ya chama. Monalisa anasema Doris anasema mimi nishajiandaa kuwa mgombea, huyu ametoka CCM jana tu. Wakavutana sana. Lakini cha kusikitisha, chama chetu kina itikadi ya ujamaa kwenye demokrasia. Wakaamuru Mama Doris KC wetu ajitoe, sio akagombee na Mpina, ajitoe kabisa. Ilikuwa kama Mpina kachukua fomu na Doris kachukua fomu na mwingine kachukua fomu, sio ajitoe, aende kwenye mkutano mkuu akagombee. Atakayeshinda ndio atakuwa mgombea wetu. Hiyo ndio demokrasi, na hiyo ndio inatuambia itikadi yetu ya ujamaa wa kidemokrasia, na hiyo katiba ndio inavyotaka, sio ajiondoe. Kwa hiyo kile kitendo cha kujiondoa tu, na kwa kuwa kulikuwa na mvutano, ina maana tayari kulikuwa na makundi mawili. Kulikuwa na kundi ambalo Aliungi mkono ndugu Mpina kugombea na kuna kundi lilokuwa linaunga mkono. Hapo chuki kaanza hapo. Kwa hiyo Monalisa haya aliyoyafanya lazima wako watu nyuma yake wanamuunga mkono. Wako watu nyuma yake wanamuunga mkono. Sasa kuwasema siwezi kusema, lakini Monalisa sio akili zake yeye peke yake. Lazima kuna kundi la watu liko nyuma. Ukimuona mbuzi yuko juu ya nazi, ujue kapandishwa huyo. Hajapanda mwenyewe huyo ndugu yangu, kapandishwa huyo.
Sasa na hapo baada ya msukumo na mvutano huo katika nafasi ya urais, kwa upande mwingine tumemwona kiongozi mstaafu wa chama chenu Zitto Kabwe, yeye kama sio yuko mstari wa mbele sana kwenye kupigania mgombea urais wa chama chenu ama kumtengenezea mazingira na kumtengenezea imani kubwa sana avivuke vikwazo hivi. Mara kadhaa tumemwona baada ya kila uamuzi, yeye mwenyewe mgombea urais ambaye ni mgeni kama ndo anakuwa mbele kwenye presi baada ya uamuzi labda fulani wa mahakama ama wa tume, yeye mwenyewe ndo anakuwa kama front. Kwa nini kama Zitto asingekaa mbele kwa ajili ya kumpigania? Kwa sababu Zitto ni mwenyeji, huyu mgeni hata kama ndio ana nia na uwezo wa kupambana, lazima sisi ndo tunamsaidia. Zitto hatujamuona sana kama kwenye nafasi hii ya urais, zaidi tumemwona akijikita katika jimbo lake tu akipambania naye ubunge kule.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo jambo unaloliongelea, sisi katika chama chetu kuna utaratibu. Sisi tuna kitengo cha sheria. Kwa hiyo kwa jambo hili linasimamiwa sana na mwanasheria mkuu wa chama ambaye makazi yake yuko Zanzibar. Kwa hiyo siwezi kumlaumu sana Mheshimiwa Zitto wala mtu yeyote, kwa sababu kama nilivyosema mwanasheria wetu anafanya kazi nzuri sana. Unajua Wazanzibar ni watu makini. Wazanzibar ni watu ambao kweli wanataka mabadiliko ya kweli katika nchi hii. Mwanasheria wetu anafanya kazi nzuri sana. Na ndio maana kesi ya kwanza tukashinda mahakamani na sasa hivi kaifungua kesi nyingine. Kwa hiyo nachoona mimi kwamba kama nilivyosema mwanzo, kwa kuwa jambo liko mahakamani, tutajua sasa kwamba tulikosea au tuko sawa sawa, ndipo nitasema zaidi. Lakini kuna uzembe upo umefanyika, kitendo kile cha kutompeleka katika uchaguzi mkuu Doris na kumtoa, kuna chuki imejengeka. Na unajua wewe wanawake hao wana kitu kimoja wanakitumia sana, ile kukasirika ile. Na unaona mtu aliyekwenda kulalamika ni mwanamke, aliyetolewa Doris mwanamke katika uchaguzi, na aliyekwenda kulalamika ni mwanamke. Waliona kama vile wanawake wamezalilishwa. Kwa hiyo hiki kitendo